Alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وعد أهل السنة الجنة دار السلام، وتوعد المبتدعين بجهنم دار الانتقام. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المبعوث رحمة للأنام، ختم الله به الأنبياء فكان مسك الختام، وخيرته من خلقه وأمينه على وحيه، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده، بأبي هو وأمي سيدنا خير البشر صلى الله وآله وسلم، وعلى آله وأصحابه الكرام البررة الذين بلغوا لنا هذا الدين صافيا ناقيا لا نقص فيه بوجه من الوجوه. فرضي الله عن صحابة نبينا صلى الله وآله وسلم وأرضاهم ومن سار على منهجهم واقتفى أثرهم إلى يوم الدين. أما بعد، يقول ربنا جل وعلا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فيا أهل السنة، فإن خير الكلام كلام ربنا جل وعلا، وخير الهدى هدى محمد صلى الله وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، عباد الله، limetukuka jina lake Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu ambaye ni mmoja, hana mshirika katika ufalme wake. Tunalisifu na kulitukuza jina lake Allah subhanahu wa ta'ala. Mazuri yake ni mengi kwetu sisi, hayana hesabu wala kipimo. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na tunamuomba yeye Allah tabarak wa ta'ala, ndiye Mola wetu raufu, tutazame katika yale ambayo tunayotereza na kukosea, ututizame kwa jicho la huruma. Nakubali kwa moyo nikitamka kwa ulimi ya kuwa hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah peke yake, hana mshirika wala msaidizi katika ufalme wake. Na pia ninakubali ya kuwa Muhammad ibn Abdillah ni mja wake na ni mtume wake. Naziomba sala na salamu na kheri na baraka zizagae maeneo matakatifu, maeneo ambayo amelazwa kipenzi chetu, mwalimu wetu, mtume wetu Muhammad, pamoja na watu wa nyumbani kwake na sahaba zake na Waislamu watakaoshikamana Na mwenendo wake kwa wema hadi siku hiyo ya malipo. Nasi tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala, Mola wetu mkarimu mwingi wa huruma, tufungulie milango ya riziki na utuweke katika orodha ya waja wako wema. Watukufu wa Islamu, na kuhusieni nami pia nikiuhusia nafsi yangu, tumche Allah tabaraka wa taala, kwani kumcha yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo njia peke yake itakayokufikisheni kuingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na huyo ndiyo wasia ambao Mwenyezi Mungu mtukufu aliwahusia waliokuwa kabla yetu, na wasia huyo akatuhusia nasi katika maneno yake mazuri yaliyojaa hekima na busara kwa wale wenye akili timamu. Yaqulu rabbuna jalla wa'ala, anasema Allah tabaraka wa taala, walaqad wasaina alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah, hakika tuliwahusia wale ambao waliokuwa kabla yenu, Mayahudi na Manasara. Allah subhanahu wa ta'ala aliwahusia nini? Aliwahusia wamche Allah tabaraka wa taala, na kuhusieni nanyi Waislamu muweze kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Bila shaka maswahaba Mwenyezi Mungu aliwateua na kuwachagua kuwafanya kuwa karibu na kipenzi chake mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mwenyezi Mungu anazungumzia amateka yao, anazungumzia sifa zao, anazungumzia ubora wao kabla maswahaba kupatikana katika vitabu vya kale. Anawaonyesha Muhammadun Rasulullah, Muhammad ni mtume wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, walladhina ma'ahu, na wale ambao wako pamoja naye ambao ni wafasi wake. Allah anaanza kuzungumza sifa zake, mathaluhum fi taurati, mfano wao Mwenyezi Mungu aliwazungumzia maswahaba hao katika kitabu cha Taurati, akawazungumzia katika kitabu cha Injili hao maswahaba kabla ya kupatikana katika vitabu vya kale. Hii inaonyesha umuhimu kwa kuwa maswahaba amanu bihi, walimwamini mtume ukweli wa kumwamini, wa ahibbuhu, na walimpenda mtume sallallahu alayhi wasallam mapenzi yaliyokuwa ya kweli. Waliweza kumtetea mtume na kuitetea sunna ya bwana mtume sallallahu alayhi wasallama katika umri wa mwisho wa mtume alayhi salatu wassalamu. Hebu tusikilize tokeo namna maswahaba walipokuwa wakimpenda mtume, rehma na amani za Mwenyezi Mungu zimwendee. Anaulizwa Aliyun radhiyallahu anhu, kaifa kana hubbukum lirasulillahi sallallahu alayhi wasallama, yalikuwa mpenzi yenu wenye maswahaba namna gani kwa kipenzi chetu walimu wetu mtume wetu Muhammad? Anajibia sahaba mwema anasema, kana ahabba ilaina min amwalina wa auladina wa abaina wa ummahatina, alikuwa mtume akipendwa sana kwetu kuliko hata wazazi wetu, kuliko hata mali zetu, kuliko hata watoto zetu, kuliko hata baba zetu na mama zetu. Haya ni mapenzi waliokuwa wanampenda mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Kwa hiyo mtume alayhi salatu wassalam anamwita sahaba ambaye ni Muadh ibn Jabal, a'lamu nnasi bilhalali walharam, ni katika wale maswahaba a'lamu sahaba, ni katika wale maswahaba ambao wana ujuzi zaidi wa kuyajua mambo ya halali na mambo ya haramu. Baada ya mtume kumsomesha takriban miaka 10, anataka kumwagiza sasa katika nchi jirani ya Yemen. Anamwambia mtume sallallahu alayhi wasallama, maneno haya yalivuta hisia sahaba, alihisi uchungu mkubwa kwa kuwa mtume sallallahu alayhi wasallama kama kwamba anamuhusia, inaonekana hawatarudi tena kufanya nini, kuonana. Mtume alayhi salatu wassalamu anamwambia sahaba huyu, asa alla talqani ba'da ami hadha, huenda tusikutani tena mimi na wewe baada ya mwaka wangu huyu. Hapa mtume alikuwa anabakiza miezi kadhaa aweze kuiaga dunia. Fabaka Muadhun khashan lifiraqi rasulillah, Sallallahu alayhi wasallama. Muadhi aliweza kulia kwa kuona anataka kufarikiana na kuachana na nani? Na Mtume sallallahu alayhi wasallama. Picha inamjia atapoingia katika mji wa Madina, atauona msikiti mtukufu wa Mtume na ataiona kaburi, sehemu ambayo amelazwa Mtume sallallahu alayhi wasallama. Muadhi analia na kuporomosha nini? Na kuporomosha machozi. Anatusimulia sahaba mwema Mtume Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, kipindi Mtume alipoingia katika mji wa Madina, tulimpokea kwa shangwe na vigeregere. Mji wa Madina umependeza, ulijawa na furaha. Adaa minha kullu shay, kila kitu kilikuwa na nuru na mwanga kwa ujio wake kipenzi chetu mwalimu wetu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Kisha Anas anatusimulia anasema, hakuna siku nzito kwetu sisi maswahaba kama siku ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallama aliiaga dunia. Ilikuwa ni siku ngumu na nzito. Walamma kana al-yawmu alladhi mata fihi, ilipofika siku ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallama alifariki ndani yake, adlama minha kullu shay, kila kitu kilikuwa na giza, sura zilikuwa na huzuni, simanzi zilikuwa ni nyingi. Lau damatil hayatu, ingelikuwa kuna kudumu katika haya maisha, la damat li'a'zami linsan, basi angelidumu mheshimiwa ambaye ni mtu aliyekuwa mkubwa mbora wa mitume ambaye ni mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini Mwenyezi Mungu alimwambia innaka mayitun, wewe mtume utafariki, wewe ni maiti. Wa innahum mayitun, na hao ambao wako karibu yako katika maswahaba na wao pia ni maiti. Baada ya mtume kuondoka, maswahaba waliendelea kusimamia na kuitetea na kuipigania sunna ya kipenzi chetu walimu wetu mtume wetu Muhammad. Walisimama kidete, na tutatoa mfano mmoja, iko mifano mingi ambayo ilitokea katika kuitetea sunna ya nani? Sunna ya kipenzi chetu mwalimu wetu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Huyu ni sahaba mwema mtume ambaye ni Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu. Aliwaona watu wameikaa msikitini tu makundi wakiwa katika ibada ya kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, wako na tumawe tudogo, alafu kiongozi wao anawaambia sabbihu kabbiru mi'atan fayukabbiruna mi'atan, semeni Allahu akbar kwa kuweka kajiwe pale mbele mpaka mara 100. Anachukua kajiwe anaweka moja, mbili mpaka mara 100. Kisha anapomaliza anawaambia yule kiongozi wao semeni subhanallah mara 100. Wanasema subhanallah na huku anaweka tujiwe tudogo tudogo mbele yao. Hallilu mi'atan fayuhalliluna mi'atan, semeni la ilaha illa Allah mara 100. Wanachukua tujiwe tudogo tudogo wanaweka pale. Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu alipowaona watu hao wakifanya mfumo huyo na desturi yao hiyo kwa muda wa masiku kadhaa, alipopewa habari na mwenzake katika maswahaba ambaye ni Abu Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu, Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu anawakuta kabla ya swala wakiwa katika ibada hiyo. Alifanya nini huyu sahaba? Hebu tusikilize tokeo hili lizito. Sahaba alipoingia, waqafa alaihim, alisimama juu yao baada ya kuingia msikitini. Faqala, kisha sahaba huyu akasema, ma hadha alladhi arakum tasnaun, haya ni mambo gani ambayo na kuoneni mnafanya katika nyumba tukufu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anawakaribia katika mfumo ambao wanautumia katika kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala. Khassu duaa wa dhikra bil adadi wa zamani wa bizaman, walikusudia kumtaja Allah tabarak wa Ta'ala kwa kutumia idadi, na hilo ni jambo ambalo linaonyesha kuwa mfumo huyu wanatakiwa kuwa na dalili ya kuonesha idadi hiyo wanaifanya kabla ya nini? Kabla ya swala. Na pia walitumia nafasi na muda ambao ulikuwa ni kabla ya nini? Ya swala. Akawakaripia kupitia kitendo hicho ambacho hakina asili kutoka katika mafunzo ya kipenzi chetu mwalimu wetu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Walimwambia, ewe baba yake na Abdurrahman, sisi malengo yetu ya kuikaa msikitini ni lengo la kumtaja Allah tabarak wa taala.
Tunatumia hivi vijiwe kwa lengo tu la kupata hisabu. Tunatumia hapa ni lengo la kutafuta malipo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sikiliza swali ambalo Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu anawaambia wale watu, aliwaambia kila mmoja akaye ahesabie makosa yake, msileti mambo ambayo katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala hayapo. Kisha Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu anawaambia, ma asra'a ya ummata Muhammadin, ma asra'a halakatkum, ma asra'a halatakum, mbona mmeharakia kuangamia nyinyi, hali ya kuwa haulai sahabatu nabiyikum mutawafiruna, hawa ni masahaba wa mtume wenu bado wakingaliki wengi. Wa thiyabuhu lam tabul, na nguo zao bado hazijachanika wala kuishi. Hizi nguo tulikuwa tunazivaa katika wakati bora, tulikuwa tunazivaa katika zama bora, zama za kipenzi chetu mwalimu wetu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Wa aniyatuhu lam tuksar, na vyombo vyao au maswahaba bado havijaharibika, bado havijapotea, bado havijavunjika, masani yao bado yakingaliki. Yale masahani walikuwa wanayatumia na kuyalia wakati wa mtume bado wakingaliki, wanafanya nini? Wanayatumia. Kisha huyu sahaba anaapa, anasema, walladhi nafsi biyadihi, naapa kwa yule ambaye anayemiliki nafsi yangu ikiwa iko hai na baada ya nafsi yangu kuondoka, yeye Allah tabarak wa taala ndiye mmiliki wa nafsi yangu. Innakum la ala millatin hiya ahda min millati Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, je, nyinyi mko katika mila na desturi ambayo ni bora kuliko desturi ya kipenzi chetu mwalimu wetu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Au muftatihu babi dalala, au mmeanza kufungua mlango wa nini? Wa upotevu. Anatusimulia mpokezi wa hadithi, tuliwaona wengi katika wale watu waliokuwa katika lile kundi wakapambana vita na kupigana na sahaba mwema wa mtume ambaye ni Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu. Walikuwa ni watu ambao wamekwenda kinyume na nini? Kinyume na mafunzo ya bwana mtume sallallahu alayhi wasallama. Sahaba aliweza kuipigania na kuitetea nini? Na kuitetea sunna ya bwana mtume sallallahu alayhi wasallama. Na huyu ni mmoja katika watu wema. Amemuona mtu ameingia baada alfajiri kuingia, akasali raka nne kabla ya sala alfajiri. Baada ya kusali raka nne, yutilu alqiyama wasujuda, anarefusha kisomo, anarefusha sijida, anarefusha sijida, anarefusha kiamu, anarefusha kisimamo, kisimamo kirefu, rukuu ndefu na sijida ndefu. Bila shaka ikhwata aliman, ndugu zanguni katika imani, ilipotokea jambo hilo ambalo huyu sahaba ni katika wema waliotangulia ambaye ni Abdullah bin Musayyib, alipowaona Said bin Musayyib akiona jambo hilo linafanyika linatendeka, alimuita huyu, kwa kuwa katika mafunzo ya sunna, bila shaka kipenzi chetu mwalimu wetu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama aliwafundisha watu wanapotaka kusali sala alfajiri wasali raka mbili kabla ya sala ya nini? Ya alfajiri, kisha wafike wanasali sala ya nini? Ya alfajiri. Na akaonesha ubora na uzito wa mtu kusali kabla ya sala ya nini? Ya alfajiri. Sasa huyu amesali akiongeza raka zake nne, hali ya kuwa sunna ni kusali raka mbili. Tusikilize alimwambia haje huyu sahaba, alimwambia haje huyu mtu mwema, alimwambia fa ankara alayhi, akawa amemkaribia hicho kitendo. Qala ya aba Muhammadi ayuadhibuni Allahu ala salah. Kisha alipoambiwa kuwa hicho kitendo hakifai, ni katika vitendo vya uzushi, alimuuliza baba yake na Muhammad, je, Mwenyezi Mungu atanihukumu na kunihesabia mimi kwa kusali, hali ya kuwa sala ipo katika sheria? Mwenyezi Mungu alituambia tuswali. Je, Mwenyezi Mungu atanihukumu mimi kwa kufanya nini? Kwa kusali? Sikiliza jibu la huyu kigogo katika vigogo watu wema. Alimwambia qala la, alimwambia hapana, walakin yu'adhibuka ala khilafi sunna, walakin yu'adhibuka ala khilafi sunna, bali Mwenyezi Mungu atakuhukumu wewe kwa kwenda kinyume na nini?
Na sunna ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama. Ikhwatal iman, ndugu zanguni katika imani, anasema Allah tabarak wa taala, wa anna hadha sirati mustaqima, hakika hii ndio njia yangu iliyonyooka sawasawa, fattabi'uhu, ifuateni, wala tattabi'u subula, wala msifate tumanjia, fatafarraqa bikum an sabili, tukaja kukutengesheni ama tukakuwekeni mbali na njia yangu. Dhalikum wasakum bih, huyo ni wasia wake Mwenyezi Mungu anakuhusieni, la'allakum tattaqun, ili mpate kumcha na kumwogopa nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume alayhi salatu wassalamu anasimama baada ya sala alfajiri mbele ya maswahaba, aliwapa mawaidha. Mawaidha yalikuwa mazito, yaliwafika kweli kweli, mpaka maswahaba wanaporomosha machozi, nyoyo zao zilipatwa na hofu. Wakamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, kaannaha mau'idhatu muwaddi', utafikiri ni mawaidha ya kutuaga, namna Mtume alivyotufikishia mawaidha hayo. Maswahaba kumwambia, e Mtume, tuusie, unatuhusia usia gani? Mtume sallallahu alayhi wasallama anaanza kuwahusia maswahaba, anawaambia maneno mazito, alaikum bitaqwallah, ni jukumu lenu kushikamana na kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Mcheni Mwenyezi Mungu katika maisha yenu, muwaheshimu viongozi hata kama watakuwa ni wadogo, hata kama watakuwa mnawashinda pesa, lakini muwape nafasi yao, heshima yao, msivunji heshima ya viongozi. Wa in ta'ammara alaykum abdun habashi, wa in ta'ammara alaykum abd, hata ikiwa anayekuamrisheni ni kijana ama ni mtu ambaye ni mtumwa, msikilizeni na muweze kumtii. Haya ni maneno ya mtukufu wa daraja. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallama anawaambia maswahaba, hakika yoyote miongoni mwenu atakayejaliwa umri mrefu ataziona tofauti nyingi sana katika dini hii ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Katika wakati huyo tufanye nini? Twende wapi? Tumsikilize nani? Huyu anatuambia kuwa maulidi inafaa, na mwingine anatuambia maulidi haifai. Huyu anatuambia maiti anapofariki tujikusanye tumsomee Qur'ani ili sawabu zimwendee na Mwenyezi Mungu afanye nini? Amrahisishie huku ambapo alipo. Bila shaka Mtume sallallahu alayhi wasallama alikuwa na mke wake kipenzi Bibi Khadija. Inni ruziktu hubbaha, hakika mimi nimezawadiwa mapenzi makubwa ya kumpenda Bibi Khadija. Mtume sallallahu alayhi wasallama alipompoteza mke wake huyu, kila akiingia chumbani kwake akiona nguo yake, Mtume anaporomosha nini? Machozi. Akiona chumba na kumbukumbu zinamjia, Mtume analia kwa kumkumbuka kipenzi chake mke wake ambaye ni Bibi Khadija radhiyallahu anha, Mwenyezi Mungu amridhie. Mtume sallallahu alayhi wasallama alikaa muda wa kutosha hajafikiria mwanamke yoyote. Kila wakati akiona watoto zake ambao amemwachia analia, anahuzunika, anaona hawa watoto watalelewa na mama gani? Mtume sallallahu alayhi wasallama alikuwa akisikia hata sauti ya dada yake na Bibi Khadija ambaye ni Hala, Mtume sallallahu alayhi wasallama anamuombea mke wake msamaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha anazungumza maneno haya, dhakaratni bi Khadija, huyu mwanamke sauti yake inanikumbusha sauti ya kipenzi changu ambaye ni mke wangu Bibi Khadija. Haya ni mapenzi makubwa ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallama aliyokuwa anampenda nani? Mke wake Bibi Khadija. Lakini haikutokea hata mara moja. Baada ya Bibi Khadija kuondoka, Mtume akawakusanya maswahaba, jamani, tufanye kisomo ili sawabu za hichi kisomo kifae nini, kimwendee Bibi Khadija. Leo kuna baadhi ya watu tu ikitajwa jina la maiti wanaanza kusoma alhamdu. E bana, haya mmeyatoa wapi? Jina la maiti naanza kusoma alhamdu, mkinyangua jeneza udhkurullah la ilaha illa Allah. Haya mmeyatoa wapi? Haya hayapo katika sunna jamani. Haya ni mambo ambayo yanakwenda kinyume na nini? Na mwongozo wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Bila shaka Allah tabarak wa taala aliteremsha Qur'ani hii iweze kuwaonya na kuwatahadharisha wale ambao wako hai. Ndio maana Allah tabarak wa taala akasema, fadhakkir bilquran, wakumbushe we Mtume kupitia maneno ya Qur'an, wataogopa wale ambao wanaomcha Allah subhanahu wa ta'ala.
Wa uhiya ilayya hadha alquran, na tukakuteremshia we mtume hii Qur'ani, tukakufunulia kwa kuteremshia hii Qur'ani, liundhira bi, ili waonye watu na kuwatahadharisha na wale wote watakaofikia na ujumbe wa nini? Wa Qur'an. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akasema liyundhira man kana hayya, ili waonye wale ambao wako hai. Mtume uweze kuwaonya kupitia nini? Kupitia Qur'ani hiyo takatifu. Ibadallah, waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mtume sallallahu alayhi wasallama akisimama nafasi hii kwenye mimbar tukufu kila siku ya Ijumaa, anatusimulia sahaba anasema, idha khataba kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallama idha khataba ihmarrat aynah, alikuwa bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama akisimama kwenye mimbar macho yake yanageuka mekundu, wa ala sauto, sauti yake inakuwa kubwa, inakuwa juu, washtadda ghadabu, asira yake inakuwa kubwa sana Mtume sallallahu alayhi wasallama, kaannahu mundhiru jaishin, utafikiri kama yuko natahadharisha majeshi. Mtume sallallahu alayhi wasallama akiwaambia maswahaba, amma ba'du, ama baada ya hayo, hakika maneno bora ni maneno yake Allah subhanahu wa ta'ala, na mwongozo bora ni mwongozo wa kipenzi chetu mwalimu wetu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Na mambo mabaya katika dini ni yale mambo ya kujianzia, hayana asili kutoka ndani ya Qur'ani wala katika sunna za kipenzi chetu mwalimu wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Jiepusheni na mambo hayo mabaya yenye kuzuka, fa inna kulla bid'atin dalala, hakika kila uzushi ni upotevu, na kila uzushi ni moja katika sababu zitazompeleka Muislamu kuingia katika moto wa Allah subhanahu wa ta'ala. Namtaka Mwenyezi Mungu msamaha kuhusu makosa yangu, na nyinyi pia mwelekeeni Mwenyezi Mungu mkiwa wa kweli. Hakika Mwenyezi Mungu ni mwingi wa msamaha katika waja wake wenye kurejea na kutubia kwake. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum innahu kana ghaffara. Alhamdulillahi alladhi ja'ala dina al-islam khayra al-adyan wa ja'ala nabiyahu Muhammadan sallallahu wa alihi wa sallama wa ala alihi wal ashab. Amma ba'du, sifa zote kamilifu zinamstahiki Allah subhanahu wa ta'ala, aliyejalia mazuri yote na kuiteua dini yetu hii ya Uislamu kuifanya kuwa dini bora kuliko dini zote, na pia akamteua kipenzi chetu mwalimu wetu mtume wetu Muhammadin akamfanya kuwa mtume bora kuliko mitume wote. Tunaziomba sala na salamu na kheri na baraka zizagae maeneo matakatifu, maeneo ambayo amelazwa kipenzi chetu mwalimu wetu mtume wetu Muhammad pamoja na watu nyumbani kwake na sahaba zake na Waislamu watakaoshikamana na mwenendo wake kwa wema hadi siku hiyo ya malipo. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie miongoni mwa hao watukufu wa Islamu. Kushikamana na sunna najatun, ndiyo kuokoka, wa sabilun ila aljanna, na ndiyo njia itakayokufikisheni kuingia katika pepo ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Huyu sahaba baada kuwakaribia wale watu ambao mmesikia katika muda punde walipokuwa msikitini wakimtaja Allah katika mfumo ambao amediriki maisha ya mtume hakuwahi kuona, na yeye akasema huyu sahaba katika maneno yake mengine, lau taraktum sunnata nabiyikum dalaltum, ikiwa mtaacha katika maisha yenu sunna za kipenzi wenu mtume wenu Muhammad sallallahu alayhi wasallam mtapotea.
Anasema Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, ittabi'u, fuateni, wala tabtadi'u, wala msizushi katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Faqad kufitum, hakika maswahaba wa mtume walisha kutoshelezeeni. Na huyu baada ya mtume kuondoka alichukua nafasi ya uongozi ambaye ni Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu. Angalia jinsi maswahaba wanaipigania sunna ya kipenzi chetu mwalimu wetu mtume wetu Muhammadi sallallahu alayhi wasallama. Anazungumza huyu sahaba anasema, innama ana muttabi'un walastu bimubtadi'in. Jamani, tambueni na mjue kuwa mimi ni mwenye kumfuata mtume, ukweli wa kumfuata, wala mimi siko mzushi. Fa in istaqamtu fattabi'uni, mtaponiona nimesenda sawasawa, nimenyooka, niko vizuri, nimekwenda sambamba na mafunzo ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lastu tarikan, siwezi kuacha chochote alichokuwa nakifanya Mtume isipokuwa na mimi nafanya nini? Nakitekeleza, nakifanya kadiri ya uwezo. Hili ndio jambo ambalo Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu ameishi. Inni akhsha, hakika mimi ninaogopa, in taraktu shay'an min amri, nikiacha chochote katika amri zake Mtume sallallahu alayhi wasallam, an azigha, kuja kupotea. Huyu sahaba anawaambia wenzake, mtaponiona, wa in zughtu faqawimuni, mtaponiona nimepinda na kutereza na kutetea mambo ambayo yako kinyume na mwenendo wa Mtume, faqawimuni, ninyosheni, nirudisheni katika msimamo uliokuwa mzuri. Huyu sahaba mwema wa Mtume, Mwenyezi Mungu amridhie. Wa hivyo hivyo maswahaba waliishi katika msimamo huyu. Maneno yako mengi, lakini sawa na muda tunachukua maneno madogo. Anazungumza Ibn Umar radhiyallahu anhuma, Mwenyezi Mungu amridhie pamoja na baba yake, anasema katika maneno, kullu bid'atin dalala, kila uzushi wote ni upotevu. Wa in raaha nnasu hasanatan, hata ikiwa watu wataona kuwa jambo hilo ni jambo lizuri. Huyu ni mmoja katika maimamu wakubwa, imamu dunia, imamu wa duniani, imamu wa ulimwengu mzima, aliyekuwa anategemewa katika wakati wake, ambaye ni Imam Malik, Mwenyezi Mungu amrehemu. Man ibtadaa fil islami bid'atan, anazungumza imamu huyu anasema, atakayeanzisha na kuzua katika Uislamu jambo lolote ambalo halina asili ndani ya Qur'an wala katika mafunzo ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, faqad za'ama anna Muhammadan sallallahu alayhi wasallam khana risala, atadai kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam huyo mtume akufikisha ujumbe ipasavyo, hali ya kuwa Allah tabarak wa taala alimwambia ya ayuha rasul, ewe mtume, balligh, fikisha kile ulichoteremshiwa na nani? Na Mola wako. Kwa hiyo imamu huyu alisimama kidete kuwatahadharisha watu kutokana na watu wa nini? Wa bid'a, yale ambayo hayakuwa wakati wa mtume dini hayawezi kuwa wakati wetu dini, na yale ambayo hayakuwa dini wakati ule hayawezi kuwa katika wakati wetu dini. Imamu huyu aliwatahadharisha watu kutokana na watu wa bid'a, wasiwasikilizi wala wasiwi karibu nao wala wasikai nao. Anazungumza Ibn Qudama radhiyallahu rahimahullah, wa kana salafu yanhauna an mujalasati ahli albid'i wan-nadhari fi kutubihim wal-istima'i likalamihim, walikuwa watu wema wakiwakataza watu kukaa na watu wa bid'a na kutazama katika vitabu vyao na kusikiliza maneno yao. Huyo ndio msimamo uliokuwa wakiwatahadharisha watu. Leo utamsikia baadhi ya watu wanakaa kwenye vijiwe, wametulia, wamekunywa alkasusi liwafika sawasawa, wanaanza sawa, mashekhe wamekosa mambo ya kuzungumza, wamekaa kuzungumzia mambo ya watu. Hakuna anayezungumzia watu, bali unataka tuzungumzie mambo ya mbuzi, tuzungumzie mbuzi, tuzungumzie bata. Tunazungumzia mambo ya watu kwa kuwa sisi tuko watu na tunafata asili ndani ya Qur'ani na nini na Sunna. Qur'ani imezungumzia watu. Soma katika Suratul Baqara, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameifungua sura hiyo akizungumzia sifa za wacha wema waumini, sifa zao. Kisha baada ya hapo, kama kisa anavyosema mmoja katika wafasiri, Allah Tabarak wa Taala akazungumza aya 13 za kufatana akizungumzia kundi la pili la wanafiki. Kisha baada ya hapo Allah anazungumzia wale ambao ni makafiri ndani ya Qur'ani. Na ndio maana Qur'ani ikaitwa Al-Furqani, kipambanuzi, kinakuja kuwapambanua watu.
Na vile vile as-sunnatu tufarriqu, ikaja sunna ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama, watu wakiwa katika giza, wakiishi katika ushirikina. Mtume sallallahu alayhi wasallama baada ya kufikisha neno la Allah alianza kupata wafasi, wakaanza kumwamini, waliachana familia zao, walitengana na wazazi wao, walitengana ndugu zao kwa ajili ya kumwamini nani? Kumwamini Allah na kumpenda mtume wetu Muhammadi sallallahu alayhi wasallama. Kwa hiyo sunna ikaja kufanya nini? Ikaja kuwatenganisha. Sikiliza maneno mazito ambayo anazungumza Ibn Mubaraka, iyyaka wa mujalasata ahli albid'a. Wewe Muislamu, jiepushe na kukaa na watu wa bid'a. Leo anakaa katika vikao vyetu, tunakaa na mashia, tunakaa na watu ambao ni matablighi, tunakaa na watu ambao ni maibadhi katika vikao leo tunakaa nao na tunawakaribisha. Haya maneno natakiwa kuyasikia kwa maneno mazito. Anasema al-Imamu Fudail rahimahullah, idha raaita mubtadi'an fi tariq, utapomuona mtu wa bid'a katika njia, anatokea kwa ile barabara na wewe unakuja kwa hii barabara, basi geuza njia nyingine. Ukitaka kuchukua basi unamuone kwa ndani ya basi, iache hiyo basi iende, chukua basi nyingine. Maana yake msikutane. Ukiingia kwenye sale unamuona, unafika unageuza sale. Msikutane na watu wa bid'a. Fakhudh fi tariqin akhar, chukua njia nyingine, usikutani nani? Na mtu wa bid'a. Anazungumza Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, Mwenyezi Mungu amridhie, la tujalis ahla al-ahwa, msikai pamoja na watu ni matamanivu, watu wa bid'a. Fa inna mujalasatahum mumridatun lilqulub, hakika kukaa nao kunajalia nyoyo kupata maradhi, kunaumisha roho. Kukaa na watu wa nini? Kukaa na watu wa bid'a. Utaanza kuwatetea, utaanza kuwapenda. Unatakiwa usimame kidete, uwe na msimamo. Walau annahum walau istaqamu ala tariqa, laiti wangelikuwa na msimamo akasimamia sunna za kipenzi chetu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, kwa imani ya kumwamini, wakifata mwenendo wake sawasawa, Allah tabarak wa taala aliwabariki na kuwafungulia katika maisha. Inabidi mtu kusimama na kuonesha msimamo, ijulikane fulani huyu amesimama wapi. As-sunnatu khairul lakum in kuntum ta'lamun, sunna ni bora kwenu ikiwa kama jambo hilo mnalitambua. Anazungumza Ibn Abbas, Mwenyezi Mungu amridhie, katika maneno mengine mazuri kabisa. Mwenyezi Mungu amridhie sahaba huyu mwema wa Mtume ambaye maneno yake ni mazito kabisa. Kwanza ya kuchukua maneno haya anasema Ibn Abbas, alaikum bil istiqama, ni juu yenu kuwa na msimamo, wal athari, na kushikamana na kitabu na sunna. Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa iyyakum watabaddu'a, na jiepusheni na kuzua na wazushi, jiepusheni na wazushi na kuzua. Haya ni maneno ya sahaba mwema Mtume, Mwenyezi Mungu amridhie. Anasema Fudaili, Mwenyezi Mungu amrehemu, man aana sahiba bid'atin faqad aana ala hadami lislam, yoyote atakayemsaidiza mtu wa bid'a, anampa nafasi msikitini, anampa nafasi kwenye kikao, anamkaribisha kwenye nyumba yake, huyu amempa nafasi na kumsaidiza nafasi ya kuubomoa nini? Ya kuubomoa Uislamu. Bana, kwa nini nawazungumzia watu wa bid'a? Hawa wanaiharibu dini. Labda umejaliwa gari, kisha unamwona mtoto wako anachukua wembe anakwenda kuparua kwenye nini? Kwenye gari lako. Hapa utamwacha, utaumia kabisa, utaumia na kumwambia we mtoto toka pale. Si kwamba katika kuchukua ile gari eti gari itatembea, hapana, bali gari itatembea, lakini unaumia kwa kuona jinsi anavyofanya nini, anavyokuchukulia gari na kuharibia gari, tokeo ile linafanya nini, linakuharibia. Kwa hiyo katika watu ambao wanaharibu dini ni watu wa bid'a, lazima tuwatahadharishe. Qala Sheikhul Islam bin Taymiyyah, anasema Sheikhul Islam, Mwenyezi Mungu amrehemu, katika maneno yake mazito, at-tahdhiru min ahli al-bid'a, kuwatahadharisha watu na kuwaonya watu kutokana na watu wa bid'a, wajibun biittifaqi almuslimin, ni lazima kwa kubaliana kwa Waislamu wote, walaisat ghibatan, wala si kusengenya. Lazima tuwatahadharishe watu kutokana na nini? Kutokana na watu wa bid'a. Ibadallah, twamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie katika watu ambao wanafata mafunzo kweli kweli sahihi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama. Hao wanaokukuta watu kuwaingiza katika milango ya moto, kama gisa alivyosema mtukufu wa daraja kipenzi chetu mwalimu wetu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, inni akhafu ala ummati, hakika jambo ambalo ninaliogopa sana kwa umma wangu, Al-a'immata almudhillin, maimamu na mashekhe na walimu wenye kuja kuwapoteza watu. Ala wasallu ibadallah ala rasulil huda faqad amarakum bidhalika faqala subhanahu inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. وقال حبيبكم مصطفى صلى الله عليه وسلم من صلى علي صلاة واحدة صلى الله عليها بها عشرا، صلى الله عليها بها عشرا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام اجعلنا ممن يلزم سنته اللهم اجعلنا ممن يلزم سنته، اللهم اجعلنا ممن يلزم سنة النبي صلى الله وآله وسلم، وأمتنا عليها حتى نلقاك برحمتك يا أرحم الراحمين. نسألك يا الله بأسمائك الحسنى وصفاتك العليا أن توافقنا أجمعين بأن نكون من أهل السنة، بأن توافقنا أجمعين بأن نكون من أهل السنة الملازمين لها المحافظين عليها، وأن تعيذنا يا ربنا من البدع والأهواء كلها. اللهم إنا نسألك إيمانا كاملا ويقينا صادقا ورزقا واسعا حلالا طيبا. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك، ويا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك. اللهم إنا نسألك الثبات في الأمر، اللهم إنا نسألك الثبات في الأمر والعزيمة على الرشد، والعزيمة على الرشد. ربنا آتنا في دنيانا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. والله تعالى أعلى وأعلم، وصلى الله على نبينا وسلم.